Akaambiwa mkila mtafanana na Mungu.
And Eve was told, when you eat, you will be like God.
Akala mwenyewe.
And she ate herself.
Alipoona ni tamu zaidi, akampelekea mume wake, akampa naye akala.
When she saw it was sweeter. And she brought it to her husband and gave it to her husband to eat.
Ghafla wakajikuta wote wako nini?
And suddenly they found all of them were naked.
Hawana nguo, hawana utukufu, hawana nguvu tena, hawana heshima tena.
They did not have clothes. They did not have the glory. They did not have that power. They did not have that honor.
Na mwanaume afanye nini?
And what should a man do?
Hawezi kumwacha, ni mke wake, anampenda.
Cannot leave his wife. Loves him. Loves her.
Akamtengenezea nguo ya majani akamvisha.
So he took the leaves and dressed her wife, his wife,
Na kuonyesha mwanamke alivishwa ile nguo.
showing that the wife was dressed that.
Ndio maana mpaka leo zipu za wanawake za sketi ziko pembeni au ziko nyuma.
That's why until today, all the zippers of skirt, they are at the side or behind.
Alimwambia geuka, akamfunga.
Say turn, and he closed.
Za mwanaume ziko, yeye alijitengenezea akafunga.
And of the man there at the front, he created himself a name.
Eva alikuwa ameinama
But Eve bent, crying,
analia, akamtengenezea akamwambia inuka, akamfunga nyuma.
and he formed the leaves at the back.
Mpaka leo wanawake wanafungia wapi?
Until today, women, their zips are behind.
Hiyo ilitokea pale.
That came from there.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Raise your hands, say, Jesus, help me.
Ongeza sauti.
Jesus, help me.
Bible inasema wakakosea.
The Bible says, and they did wrong.
Kabla hawajakosea walikuwa wakitembea, mafanikio yanawafuata, mali zinawafuata, sio wanatoa jasho.
Before they did that mistake, while they were walking, prosperity followed them. Wealth followed them. They were not sweating.
Ndio maana baada ya laana Mungu akasema mtatoa jasho, mtakula kwa jasho, kufanikiwa kwa jasho, mtazitumikia mali.
That's why after curse, God said, you will sweat. You'll eat by sweat. You prosper by sweat. You save wealth.
Lakini kabla ya hapo wakipita, mali ndio zinawaambia tuko hapa.
But before that, while they were passing, wealth were telling them that we are here.
Yesu alipokuja akasema hamuwezi kumtumikia Mungu na mali.
When Jesus came, he said, you cannot serve God and mammons.
Akaanza kufundisha lazima mumtumikie Mungu na msitumikie mali.
He began to teach, you must serve God and not serve treasures.
Akasema na maisha ya nini kuyasumbukia?
He said, and life, why should you bother?
Ukisikia neno la Kiswahili linasema kuyasumbukia, neno la Kiingereza linasema kuwa na wasiwasi.
If you hear the word of Swahili, it said to trouble yourself. But in English, it said worry.